Masaa machache yaliyopita kupitia ukurasa rasmi wa Fiston Kalala Mayele wa Instagram ameposti picha akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Kongo na kuandika ujumbe ufuatao: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania bana, nilikosea kucheza timu za Tanzania nini? Ujumbe huo umeleta gumzo kubwa, watu wengi wakawa hawaelewi kwa nini kaandika hivi Fiston Kalala Mayele, na ni moja kati ya posti ambayo ina comment zaidi ya 7,000. Moja kati ya comment ya mtu maarufu aliyecomment katika posti hii ni Hajiz Manara. Ameandika, my brother please futa hii sio nzuri. Kuna watu wengine hapa wamepita akacomment. Kuna jamaa anajiita Zack amecomment, we ni mwenzetu and always feel you are like home hapa TZ, uko moyoni mwetu na daima utakuwa. Mayele akaja akareply akaandika, sasa mbona mnatuma meseji mbaya? Kuna jamaa anaitwa Frank Yanga hapa akaandika, makolo kaka ndo anazingua. Huyu official Kevo TZ akacomment tena, usituchoshe bwana, hata hao followers tumekupa sisi. Ulikuja Bongo na followers 5K alafu nao unaleta shobo za kijinga. Kwendra mshamba wa video wewe, ungekaa kimya ungekufa, au komwe linakuwasha. Leo nimekuvua vyeo vyako vyote, wanayanga tunakuunfollow. Hichi kirusi kinatupa malalamiko hewa. We ni Mswahili ndo maana Misri panakushinda. Halo, huyu Kevo ametoa ya moyoni sijui, I don't know. Ulikosea kwani? Ulikuwa unajitolea au hukulipwa? Mpira unachezwa mdomoni sana. Watu wengi wameonyesha kuto kumuelewa kabisa Fiston Mayele kitu alichokimaanisha katika posti yake hiyo. Dakika chache tu zilizopita katika Insta story yake ameandika, jioni nitakuwa live, nitaongea kila kitu, simwogopi mtu, namwogopa Mungu walai. Niandikie hapo kwenye comment, unahisi ni nini kimemsababisha Fiston Kalala Mayele kuposti ujumbe huo? Hapa ni Supa12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.